Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Nilichogundua Tanzania nyumbani, tunafanya mambo mengi kwa ubinafsi, tunafanya mambo mengi kwa hisia. Kuna wakati mimi na Kubenea tulikuwa timu moja against upinzani, against kila kitu kinacholalamikiwa hapo. Ghafla bwana amebadilika sasa, na yeye amekuwa against. Sasa kwenye hii transition, Mr. Kubenea, kwenye hii transition what happened? Mimi nilifikiri kwamba siku moja ungesimama ukasema kwamba jamani, kilichonifanya nitoke huku ni kwa sababu nimeona maonevu mengi au nimeona hiki na hiki hakiko sawa. Anyway, hizo ni personality, lakini kitu cha msingi ninachotaka kusema ni kwamba mimi kwa kuobserve kinachoendelea na kilichokuwa kikiendelea ni kwamba inaonekana kwamba huko nyuma tulikuwa tuna sheria lakini zilikuwa hazitumiki. Seriously, Watanzania tulikuwa tunaishi bila sheria kama sikosei, kwa sababu matajiri walikuwa hawakamatwi, viongozi wa serikali. Mimi nishaandika mara nyingi Jamii Forum kwamba Tanzania ndio serikali ya kwanza ambayo tajiri hakamatwi wala waziri wa zamani hakamatwi wala kiongozi yote wa zamani hafanyi kosa. Wanaofanya kosa ni maskini tu. Kweli au sio kweli? Sasa kama ninaelewa vizuri, serikali ya sasa ya awamu ya tano toka imeingia imeamua kufuata sheria na yanaitwa mabadiliko ya 360, 360. Sasa mimi from the life experience ni kwamba ninajua kwamba hakuna mabadiliko mazuri. Ukiona mabadiliko ni mazuri, sio mabadiliko. All I was doing ni test ya experience experiment kwamba okay, leo ngoja niipige serikali halafu kesho niipige Yanga au Simba nione itakuwaje. Nilipoipiga serikali kuhusu mafao, I was a hero. Nilipoipiga Yanga kuhusu wachezaji wake kufanya fujo, wote wakageuka wakasema yeye ni mpumbavu. Unaona why? Tanzania tunafanya vitu kwa hisia, yaani kwa ubinafsi wetu, badala ya kujali big picture, badala ya kujali tunayoyafanya, tunayoyasema yanaweza kuisaidia jamii, yanaweza kulisaidia taifa. Unaona, mimi it's my first time kwenye maisha kuona kwamba waandishi wa habari wanaenda mahali wanapewa bahasha. I've never seen that before. Waandishi wa habari wakiitwa mahali kwenye press conference wanapewa bahasha. Wanapewa bahasha ya nini? Na ni wafanyakazi walikotoka. Naomba mniambie, wanapewa zile bahasha za nini? Wanakwenda kuandika habari ambayo ni nzuri kwa ajili ya yule mtu aliyewapa bahasha, si ndio? Sasa ile habari nzuri ni ipi? Definitely itakuwa inampiga mtu au inaipiga serikali. Serikali inaongozwa na watu kama sisi ambao ni bias, yaani kila mtu ana interest zake. Kwa hiyo guys, okay, huenda serikali ina makosa mahali, lakini na sisi media tuna makosa pia. Sasa how do we remedy this situation ili twende sawa sawa? Kwa sababu kisheria serikali ina haki ya kusimamia kauli ambazo ni good for umma. Sasa kama serikali ndio mwamuzi wa mwisho kwamba hii kauli ni sawa au hii kauli sio sawa, sasa tunabishanaje na serikali?
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.